Ni mapokezi ya balozi wa maji Tanzania Mrisho Mpoto ambaye leo amefanya ziara ya kikazi katika mkoa wa Morogoro kwa lengo la kutembelea vyanzo vya maji vilivyopo chini ya usimamizi wa bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu. Ziara hii imekuja baada ya Mrisho Mpoto kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa balozi wa maji Tanzania. Wasafi Media tumezungumza na balozi huyu kutaka kujua nini mikakati yake itakayosaidia kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji.
Kwa majina mimi naitwa Mrisho Mpoto Jomba Engineer Mpoto. Kwa shukrani za pekee sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa baraka zake, ambapo waziri wetu wa maji akaniona nikapata uteuzi huu wa kuwa balozi wa maji. Na yakumbuka sana maneno ya Mheshimiwa Rais tukiwa Bunda, anasema nimekuamini, tafadhali naomba uzunguke nchi nzima waeleze watu kuhusu maji. Unajua, anapozungumza kuhusu maji Mheshimiwa Rais, maji ndiyo roho yake. Wizara pekee ambayo ilikuwa inabeba lawama, wizara ya lawama ilikuwa ni wizara ya maji. Uongo kweli jamani? Kwa miaka yote. Lakini juzi tumetoka kuandika historia kubwa, historia ya bajeti ya wizara ya maji kupita kwa 100%. Makofi mengi sana. Haijawahi kutokea. Wabunge wote wamebariki, Mheshimiwa Spika amebariki, mawaziri wote wamebariki. Lakini nataka nizungumze hapa, ukiangalia wakati Waziri Juma Aweso anashukuru katika ile hafla yetu ya jioni, mnaona alikuwa anashukuru lakini alikuwa analia. Yaani unaona mtu amepitishiwa bajeti yake kwa 100% lakini analia. Unajiuliza kitu gani ulikuwa unataka tena baada ya kufurahi? Analia kwa sababu haijawahi kutokea, lakini deni ambalo amepewa ni deni kubwa sana kwa nchi yetu. Watanzania hawana shida, wakielimishwa, wakielewa hawana shida. Unajua kuna tofauti ya mpumbavu na mjinga. Mpumbavu, tungekuwa tuna wapumbavu, hiyo ingekuwa ni hadithi nyingine. Kwa sababu mpumbavu hakuna namna ya kumsaidia, mpumbavu ameshapumbaa. Lakini mjinga ni mtu ambaye hajaelewa. Ukimuelimisha anaelewa. Kwa hiyo tukubali tu kwamba tuna kundi kubwa la watu ambao hawaelewi, ambao sitaki tena kuwaita wajinga. Kwa hiyo tukiwaelimisha wakaja wakaelewa, tunakwenda kwa
Mhandisi Elibariki Mmasi, mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu, ni namna gani walivyojipanga kumtumia msanii huyu kuelimisha umma ya utunzaji wa vyanzo vya maji.
Sisi balozi wetu Mpoto, mama amempa cheo cha uinjinia, mbali na kumuona siku ile, lakini sisi tulishakuwa naye kabla ya kuonekana pale. Tulikaa naye chini, na sisi tunahitaji kuwa karibu na wanajamii. Kwa umuhimu huo sasa, tulimshirikisha katika mambo yetu tulikuwa tunatekeleza. Kwa sasa ni kama tumerahisishiwa, tutamtumia kwa ajili ya kutufikishia ujumbe wetu kwa Watanzania wote, hasa umuhimu wa kutunza rasilimali za maji. Mabomba yatakuwepo, lakini bila kuwa na maji, uwekezaji mkubwa unaofanyika na serikali unaweza usiwe na. Kuna shughuli za uchimbaji wa visima. Panapokosekana maji juu ya ardhi, Watanzania wengi tumewekeza kwenye kuchimba visima, ambacho tunahisi haina ubaya Watanzania kuchimba visima, lakini kama bodi ya maji, bonde la Wami Ruvu ambayo inasimamia vyanzo vyetu vya maji, tunataka tuwaambie kwamba huruhusiwi kuchimba kisima bila kuwa na kibali. Hii ni kwa afya ya Tanzania yetu, afya ya kwako mwenyewe na afya ya Watanzania kwa ujumla.